Mfalme wa Israeli. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Unajua Mungu ana njia nyingi. Wewe umekaa na njia yako ya kibinadamu, unasema mimi ilishakwisha, nina miaka hii 60, inakuwaje mimi nikawa tajiri? Unamkufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkumbuka yule mvuvi kule Mwanza aliyeokoa kwenye ile ajali ya ndege, eh? Tunaikumbuka ile story, eh? Yule bwana alilala akiwa ni mvuvi. Haleluya. Anaamka rais anasema wewe ni askari. Akavalishwa combat na kila kitu, nenda kwenye mafunzo. Haleluya. Wavuvi wenzake wakabaki wanashangaa, waliokuwa wanasema huyu bwana atafia kwenye uvuvi, lakini Mungu anasema hapana, ndani ya huyu kijana kiko kitu nimeweka, na majira yangu yakifika nitabadilisha hadhi, hataitwa tena mvuvi, atakuwa ni askari mwenye cheo fulani. Siku hiyo yule kijana akaondoka kutoka kwenye hadhi ya uvuvi akabandikwa vyeo. Haleluya. Hakusoma ndugu zangu, si unajua wavuvi wengine hata darasa la kwanza hawajaenda. Sasa wewe uko hapo unafikiria mimi umri wangu sijakwenda. Mungu akiamua kuinua kitu, hizo principles za kibinadamu hazina mamlaka tena. Kwanza anaziondoa. Haleluya, ili ajitukuze. Sasa wewe endelea kung'ang'ania, unajua mimi umri umeenda, kwanza kwetu kuna aliyesoma, haiwezekani, haiwezekani. Lakini ni kwa sababu hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze, kwa sababu umeshaelewa tunakoelekea, itakuwa rahisi hasa tukitumia muda mchache utaelewa. Andika mchakato wa kubadilishwa hadhi na matokeo yake. Mchakato wa kubadilishwa hadhi na matokeo yake. Mchakato wa kubadilishwa hadhi na matokeo yake. Moja, kufanyika mtoto au mwana wa Mungu. Jambo la kwanza ni lazima ufanyike mtoto au mwana wa Mungu. Sasa mtu anajiuliza, nafanyikaje mtoto au mwana? Sote mbele za Mungu ni watoto. Uwe na ndevu, uwe hauna ndevu, una wajukuu, hauna wajukuu, mbele za Mungu wewe ni mtoto. Sasa mtoto katika hali ya kawaida lazima awe na wazazi wa kibiolojia. Haleluya. Yaani lazima awe na baba na mama wa mwilini wanaoonekana, sifa ya mtoto. Lakini sisi mbele za Mungu hatufanyiki watoto katika hali ya kibiolojia au ya kimwili. Tunafanyika watoto kwa njia ya imani, kwa neema ya Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo kama tunafanyika kuwa na watoto, tunafanyika kuwa watoto, uwe na uhakika kwamba baba wa watoto hao yupo. Haleluya. Hivi kuna mtoto bila baba? Eh? Hapana. Kila mtoto ana nani? Ana baba. Wakati asubuhi mdahalo unaendelea, likaja swali ndani yangu kwamba hivi kama mtu alizaa huko nje wakati hajaokoka, alafu akawa amepata neema ameokoka, yule mtoto anamfuta kwa sasa amempata kwenye uzinzi huko, anatakiwa mfukuze. Kila mtu ajijibu na utapata majibu.
Lakini kinakwenda kwenye mjadala tuliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunazaliwa kwa imani kwa neema ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kuna marupurupu hautayapata kwa Mungu mpaka uwe na hii sifa ya kuwa mtoto au mwana wa Mungu. Kuna vitu hautavipata, kuna faida hautazipata mpaka ufike kiwango cha kuitwa, kubadilishwa kuwa mtoto wa Mungu. Na hata huko kwenye familia zetu watoto wana haki zao. Na Umoja wa Mataifa ulipoona kuna wazazi wengine wanataka kukanyaga haki za watoto, wanasema no, tutaziorodhesha. Haleluya. Ili baba ukitaka kutempa na haki ya mtoto, sheria inaingilia kati, inasema hii ni haki ya mtoto. Na sisi mbele za Mungu kama watoto tunayo haki mbele ya Mungu wetu aliye hai. Tunao urithi mbele za Mungu. Tunazilisi ahadi za Mungu wetu aliye hai kwa haki ya kuwa wazaliwa na watoto wa Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo tukienda kwa Mungu tunaenda kudai kama watoto. Baba. Haleluya. Unaambia Mungu, Baba, nimekuja mimi mwanao. Nini tena mwanangu? Unajua baba, kule ninadaiwa ada shuleni. Mwanangu hujalipa, nataka ada. Haleluya. Ni haki yangu ya msingi. Unajitambulisha. Katoto katoka shuleni nyumbani sasa, mama wametufukuza wamesema twende na ada. Mzazi unaanza. Mtoto wangu amefukuzwa, lazima upambane utoe ada mtoto arudi shuleni. Kwa na Mungu tunapoenda kumbana kwenye 18 lazima tuende. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Amina mwanangu. Unaendeleaje mwanangu? Siendelei vizuri baba. Kwa nini? Kuna 1 2 3. Kwa hiyo ninakuja mbele zako kama mtoto. Wewe ni baba, umenizaa. Wewe ni baba, ninaomba huduma na mahitaji yangu ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto ana sifa. Yaani sasa ili uweze kwenda kwa Mungu kupeleka madai, kutafuta ahadi, uwe na sifa. Mtoto ana sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu sisi tuliopata neema ya wokovu anatuchukulia kama watoto. Wakati natafakari haya mambo, nikawa najiuliza wokovu wetu tulio nao, namna watu wanavyouchukulia. Unajua tumekuwa tunawanyanyapaa watu wanaorudi nyuma kwenye wokovu na kuwapiga vita na kuwahukumu. Lakini hawa tunaowahukumu kwa baba yao ni watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto nyumbani akikukosea unamfukuza. Kwamba kwa sababu umefanya moja sikuoni, taki nikuone nyumbani kwako, toka, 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 toka. Kama wewe hufanyi hivyo, uwe na uhakika na Mungu kwa watoto wake hafanyi hivyo. Ana taratibu na kanuni zake za namna. Wangapi wanakumbuka habari za mwana mpotevu? Mwana mpotevu aliondoka akatapanya, lakini aliporudi baba akasema bado huyu ni mwanangu, hata kama ulifanya maasi kiasi gani, na alimradi umerudi, karibu sana mwanangu, na kurejeshea haki zako zote za msingi zilizopotea. Sasa wale watu wa dini ambao ndio leo wapo hata makanisani wakaanza, inakuwaje? Mbona sisi tumekuwa hapa muda mrefu? Ndugu, huyu mtu amerudi, Je, si vema tukashangilia na kufurahi kwake yeye kurudi? Tunaona wivu kwa sababu amerejeshewa haki zake alizokuwa amepoteza. Sifa ya kwanza ya kuitwa mwana wa Mungu ni kumpokea Yesu Kristo. Sifa ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo. Tusome Yohana 1:12 mpaka 13. Yohana 1:12 mpaka 13.
Yohana 1:12 mpaka 13 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Oh.
ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waliaminio jina lake, ni wote. Hapa sasa hainaga cha Myahudi, ni neema imefunuliwa kwa watu wote, awe ni mlevi, awe ni kahaba, awe ni mzinzi, awe ni mwizi, as long as amesema Yesu ninakupokea, moja kwa moja hadhi inabadilika na vyeo vinabadilika na walinzi wanawekwa, habaki tena mtu wa kawaida. Endelea pale 13.
13 anasema, waliozaliwa si kwa damu,
Sasa kwa Mungu hatujazaliwa kwa damu, ile kibiolojia nilikuwa nasema,
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala sio kwa mwili huu wa nyama tunaouona,
wala si kwa mapenzi ya mtu,
wala si kwa mapenzi ya mtu,
bali kwa Mungu.
bali kwa Mungu. Haleluya! Unaweza ukajiuliza swali kama Nikodemo anamuuliza Yesu, mtu awezaje kuzaliwa mara ya pili? Maana Yesu alikuwa amemwambia mtu asipozaliwa mara ya pili ni uhakika kwamba hata urithi uzima wa milele. Hiyo ni sifa nyingine ya pili, kwamba kwenye zile haki, ule urithi, miongoni mwa urithi ambao wana wa Mungu wanao ni uzima wa milele. Sasa ili upate uzima wa milele ni lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Haleluya. Andika sifa ya pili, ni lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Alafu kwenye ile sifa ya kwanza ongeza kitabu cha Wagalatia 3:16. Wagalatia 3:16. Hii kuzaliwa mara ya pili, sifa ya pili, kuzaliwa mara ya pili. Mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili? Hapo juu kwenye mstari wa 13 ametufafanulia. Haituhitaji kurudi tena kwenye matumbo ya mama zetu tukazaliwa upya. Hili ni suala la imani ambalo tunakuwa transformed, tunahamishwa, tunaondolewa kwenye utu wetu wa asili, tunapewa sifa ya kuwa wana wa Mungu. Zile taratibu na za kibinadamu zinakoma, tunaingizwa kwenye bajeti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokuwa mbinguni anapanga budget, anasema yuko mwanangu mwingine ameingia, kwa hiyo na yeye bajeti yake inatakiwa iwepo. Haleluya. Kama haujakuwa na hizi sifa, akiwa kwenye mipango yake ya mwaka, wewe haumo. Wewe haumo kwa sababu hauna sifa. Soma kitabu kile cha Wakorintho wa pili 5:17. 5:17. Mwingine asome, afungue Yohana 3:3.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita,
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
tazama yamekuwa mapya.
Amen.
Haleluya! Kila kitu kimekuwa kipya. Mfumo wa maisha umekuwa mpya, namna unavyoishi imekuwa mpya, namna unavyofanya huduma inakuwa mpya, namna unavyozungumza, maneno yanayotoka kwenye kinywa chako yanakuwa mapya, namna unavyofanya ibada. Kabla hujampokea utakuja kwa mazoea tu utafanya ibada, lakini as the moment unampokea Kristo Yesu, hata mfumo Wa kuabudu unabadilika, unaabudu katika roho na kweli, hauabudu tena katika mazoea. Kwa nini? Kwa sababu umebadilishwa, umepewa hadhi na status ya kuwa mwana wa Mungu. Ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Anasema katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 21 ya kwamba yeye anatuwazia mema. Mama, huyu Mungu anakuwazia mema. Oh. Hata kama hujaelewa, lakini huyu Mungu anakuwazia mema. Kukuleta leo anakuwazia mema. Kukuweka hai anakuwazia mema. Je, wewe ni bora kuliko wengine? Hebu mwambie huyu Baba, Mungu kwetu ni Baba. Nena naye sirini, mwambie wewe ni baba yangu usiyeshindwa. Yako mambo kwa watoto wako yameshindikana, yapeleke kwa Baba aliye baba yako, na ni baba wa watoto wako, ni baba wa mume wako, ni baba wa mke wako. Mwambie huyo baba abadilishe, mwambie huyo baba akubadilishe, mwambie huyo baba akubadilishe, mwambie huyo baba akubadilishe kazini kwako, mwambie huyo baba akubadilishe hadhi mahali unapokaa, mwambie huyo baba akubadilishe hadhi kwenye huduma ulio nayo, mwambie huyo baba akubadilishe hadhi, mwambie huyo baba akubadilishe hadhi. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, mwambie neno moja, yeye anasikia, yeye anasikia. Oh. Ana uwezo wa kubadilisha jina, jina lako likatambulika, ukazibeba ahadi sahihi, ukabadilishwa rohoni na ukabadilishwa mwilini. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, Bwana wa uzima, hili ndilo kundi la watu wako ambalo umeniita kusema nao mchana wa leo. Unajua wako kwenye viwango gani? Wako wengine mbele zako wamehesabika kuwa ni watoto, lakini wako ambao wamevuka viwango vya utoto, wamekuwa ni marafiki zako. Kila mtu Bwana, ninaomba ukabadilishe hadhi yake, ukabadilishe hadhi yake kwenye uchumi wake, hadhi yake ikabadilike. Kwenye ndoa hadhi yake ikabadilike. Kwa watoto wake hadhi yake ikabadilike. Amedharauliwa, ametukanwa, amefedheheshwa. Wewe ni Yesu ambaye ulifanyika maskini sisi tuwe matajiri. Bwana wa uzima, achilia roho inayobadilisha ndani yao, wakuone wewe Mungu wa kweli katika kila jambo wanaloligusa likastawi na kuinuliwa. Asiwepo adui atakayesimama mbele yao. Umesema utaachilia malaika watafanya vituo kwao. Ninakuomba Mungu Baba yangu, maeneo yao ya kazi ukatume malaika wakafanya vituo. Kwenye mashamba yao ukatume malaika wakafanya vituo. Kazini kwao ukatume malaika wakafanya vituo. Kwenye afya zao ukatume malaika wakafanya vituo.
Asante Yesu kwa wema wako na fadhili zako. Nikushukuru Mungu kwa kuwa umesema umeitukuza ahadi yako kuliko hata jina lako. Asante kwa kuwa hakuna atakayebaki kama alivyo. Asante Yesu kwa kuwa umebadilishwa. Utukufu na heshima tunakurudishia wewe Mwokozi. Katika jina la Yesu Kristo watu wote tuseme amen. Amen. Tumshangilie Yesu kwa makofi.
Usimame mwana wa Mungu, yatendee kazi hayo ambayo Bwana amesema na wewe mchana wa leo, kwa kuwa lengo kubwa sana ni namna ya wewe kubadilishwa uwe na hadhi ya kimungu. Mtu yoyote mwenye hadhi anayo heshima, kila mwenye hadhi anayo heshima. Baba uliye mbinguni, mtakatifu sana, tukushukuru kwa sababu ya pendo lako lililokuu kuliko vitu vyote. Kila wakati wewe hutupa mkate, na huu ndio mkate wa mchana wa leo uliotuhudumia. Bariki mtumishi wako e Mungu, zaidi ya yote endelea kumkuza, ufanikishe kumpa kila namna ambavyo waweza kuhudumia, maana unavyo vitu vingi vya kuwagawia wahitaji. Hata huyu mama ulimgawia baada ya kuanguka chini ya miguu yako, pamoja na kumwambia kwamba ni chakula cha mbwa ambacho kabisa hawezi akakupa wewe, lakini bado aliendelea kushuka chini ya himaya yako na kuona ya kwamba hata mbwa anastahili kuokota makombo chini ya bwana wao. Na ulipoiona ile imani ukageuka ukamhudumia mwanaye akawa mzima. Tunahitaji kuponywa ili tuwe na hadhi katika wewe, e mfalme wa falme. Wote na wasogeza machoni pako, kila alienda kulipokea neno hili likaendelee kukua katikati ya maisha yake, hata anapotoka mahali hapa likaendelee kuimba kwenye nafsi na moyo wake, popote anapopita, anapokanyaga, nuru ya uweza wako Kristo ikafanyike kumwangazia katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ibada yote ambayo umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka hivi tunakwenda kuhitimisha. Bwana uendelee kuwa pamoja nasi, watangulie wanapopita, wanapokanyaga, ukafanyike kuwa taa na mwanga wa miguu yao. Amani yako Bwana iwe juu yetu, kwa utukufu wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nayo pia ni hadhi ya kuweza kurekodiwa ili kila mtu naye pia ajione kwenye mtandao. Hii nayo ni hadhi, kanisa limepata hadhi. Amen. Kwa hiyo tuwaombee sana hawa wana mitandao wenye vitu hivi, na Mungu aendelee kuwabariki, watoke hapa wawe na mitambo mikubwa, nao wapate hadhi, nao wapate hadhi.
Amen. Amen.
Twende na amani ya Kristo. Amen.
Wanakwaya wa upendo, naomba tuonane kidogo. Wanakwaya wote wa upendo, naomba tuonane kidogo.